Mjomba,
BWAKILA,
mimi naumwa bwana, niseme ukweli naumwa mimi.
unaumwa nini? Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana, sio unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndo ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa, nipeleke hospitali Dr. Kandi Kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa hapo utamsikiza dokta. Akisema nimezee muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine.
Stani,
Mkude.
ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Haya, ishatiki washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
kuhusu mipango.
Hali ya baba yako huko.
Baba
Babako huko hali mbaya, figo imefeli.
figo ndo asubiria wenza wakope afu anafelifeli mafigo. Kwa hiyo
Unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
sina takiwa ya sasa. Bei gani?
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii niliokopa ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo olokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani laana ya mzee naiona, lakini bora nipate laana tu.
Anko, eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Yes, niambie. Aha. Kweli.
We kichogo kiko wapi? Kichwa chako kina kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi?
BWAKILA we,
Baba we.
kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini?
Hey.
Nini?
Baba huyo unanitega hapo sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi na wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote. Mchanganyikiwe basi mjue moja. Mjomba.
BWAKILA.
Talia jioni. Baadaye tunafuturu nini?
Magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Mimi sili magimbi na chapati, sifuturu mimi.
Asa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wako futuru. Mimi sili sasa, basi tuache tu tuamue moja mchana huu.
Aya basi tutakula chips na kuku.
Sina kuku futari wapi? Na wapi bwana, mimi sili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Abana vipi nawe mjomba bwana, jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika.
Stani, mwaka huu bwana kilimo kimenikubali.
Niambie. Aha.
Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi, bye bye.
Wanakuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache.
Aha.
Akili yangu Marekani.
Marekani
Nauli kwanza bei gani Marekani?
kwa ndege au?
Pikipiki.
BWAKILA,
Mjomba.
nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sina kunywa mipombe tu basi.
Nani unayemjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. Ai, mama, Nakufa.
BWAKILA, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu anakuja kukuyu.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alumi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya? Mjomba Stani.
Anko BWAKILA,
Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Eh. Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo BWAKILA.
Wewe. Baba.
Ukifeli shule tena tafari unachezea mikwezi.
Mwe. Mumtafute mtu kumpiga mikwenzi yenu. Nilivyojipanga kwenye mapepa ya mwaka huu, hata walimu mtakuja kuwastaajabisha.
9 mara 8 ngapi?
52,
7 mara 12.
16,
24 mara 67.
93,
10 mara 2.
7.
Kumbe kichwa chako sasa hivi kiko vizuri.
Eti kumbe baba kichwani nawe hamna kitu.
BWAKILA,
Mjomba,
hivi unafuatilia kombe la dunia?
Moza niko mbele ya dunia izi zisi nafuatilia bwana
Aya, kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, nani anamzidi mwenzie?
kimpira ya sasa mjomba, Argentina tamanzi sisi hivyo kazi kutafuta hapo tugo Tanzania yetu, tatafuta upate jina hilo, labda washindane ndevu.
Stani Bakola.
Aya, niambie.
Wewe uko wapi mchongo ushatiki wewe unalalalala? Uko wapi?
Mimi niko homu.
Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster.
Bandarini? Bandarini kuna nini?
Ah, si kuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya.
Mkude ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo.
Ya, unafikiri nanunua viwanja hapa tena mimi nitakuwa boya sasa.
Unanunua wapi?
Kuna wana wamesema niwatumie milioni 5 waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai.
Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai?
Niishi Dubai vipi sasa naye akili zako mbona nakuwa kaa mtoto mdogo?
Kumbe
Viwanja viko kwenye boti, vishafika viko bandarini posta.
posta. Da, Mkude ushazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo.
Tapeliwa vipi sasa nawe?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.